Yo, it's your boy Raja Bon Manyon Boy. Karibu katika channel yako pendwa kabisa ya Raja Bon, Let's Mix and Master Together. So leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia Studio One. Lakini kabla tujaanza, naomba kama huja subscribe katika channel hii, angalia kitufe kilicho chini ya video yako hapo, unaweza ukasubscribe pamoja na alama ya kengele ili usiweze kupitwa na video yoyote nitakayoitoa. So kabla tujapoteza muda zaidi, Studio One ni program ambayo inatumika kurekodia vocal. So leo tutaenda kujifunza namna ya, yani hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kuitumia hiyo Studio One na uweze kurekodia vocal zako na uweze kutoa ngoma kali kabisa. So twende tukaangalie moja kwa moja. Asante.
Okay, sasa leo tupo kwenye tunaenda kwenye episode ya tatu ya utangulizi kwenye Studio One. Sasa katika episode ya tatu leo tunaenda kuangalia transport settings. Lakini kabla hatujaenda kuangalia hii video, naomba kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, na kuomba ukaangalie video mbili zilizopita, episode mbili zilizopita. Tulikuwa tumeanza nayo mwanzo kabisa, lakini leo tunaendelea. Kwa hiyo ningekuomba ni vizuri ukaanza mwanzo kisha uendelee. Kwa hivyo kwa wale ambao tushazifuatilia, sasa tunaendelea. Leo tunaenda kuangalia transport setting. Ninavyosema transport, kwanza transport iko sehemu gani kwenye Studio One? Transport, ukija hapa juu unaona transport hapo. Sasa hii transport ina vitu vifuatavyo, ina start, stop, return, vitu kama hivyo. Hiyo ndo transport ambayo shortcut yake ni hii hapa, kwamba kuna stop, play, record hivyo, na unaweza ukarudi ukareturn. Hiyo ndo transport. Sasa tunaenda kuangalia hii kwenye Studio One, hizi transport zinafanyaje kazi, maana yake ni nini transport setting. Kwa hiyo ni kawaida, haina tofauti sana kwa wale ambao washa kutumia DAWs mbalimbali, lakini kwa yule ambaye ndo mara ya kwanza kabisa anaanza kutumia hivi vitu, hii stop inatumika kusitisha kile kitu ambacho ulikuwa umekicheza. Unaona? Play, una play, unakicheza kile kitu ambacho umekwisha kirekodi. Hii kikitufe una rekodi, maana yake unaanza kuchukua sauti ya kile kitu ambacho unataka kurekodi. Kwa mfano kama hapa unavyoona hapo juu, unaona hizi waves, maana yake hii ni sauti ambayo unaiongea sasa hivi hapa. Kwa hiyo ndo transport tools inayofanya kazi. Kwa hiyo ni rahisi sana. Na kitu kingine ambacho ni advantage kwa wale ambao washawa kutumia DAWs mbalimbali. Kwa mfano mtu unaweza kuta alikuwa anatumia Cubase, labda mwingine alikuwa anatumia Pro Tool, mwingine alikuwa anatumia Logic. Sasa amehamia kwenye Studio One na anajiuliza ni vipi sasa shortcut nilizokuwa nazitumia kipindi kile kwenye zile program kwenye Studio One itakuwaje? Maana kila program ina shortcut zake. Lakini uzuri wa hii Studio One, wametuwekea shortcut za program tofauti tofauti. Kwa mfano kama ulikuwa unatumia Cubase, unaweza ukaset shortcut ulizokuwa unatumia kwenye Cubase ukazitumia kwenye Studio One. Very simple. Sasa tunaenda kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukaziset, ukaset hizo shortcut za program ambayo umeshaizoea ziweze kufanya kazi kwenye Studio One. Moja kwa moja tunaenda kwenye Studio One. Hapo unaenda kwenye keyboard shortcut. Unaenda kwenye keyboard shortcut, hapo unakuta keyboard making scheme, kwamba unaamua sasa useti scheme ya keyboard shortcut iwe kama ya program gani ambayo ushazoea kutumia. Kwa mfano mimi kabla sijaanza kutumia Studio One nilikuwa natumia Cubase, kwa hiyo nimeamua kuseti keyboard shortcut iwe ya Cubase, kwamba takuwa sio mgeni sana kwenye Studio One, maana zile shortcut nitakazokuwa natumia ni zile zile kwenye Cubase. Lakini kama ulikuwa unatumia Logic unaweza ukachagua Logic. Kwa wewe ambaye ulikuwa unatumia labda Pro Tool unaweza ukachagua Pro Tool. Kwa wewe ambao unatumia Cakewalk unaweza ukaenda ukachagua Cakewalk na mambo mengine yakaendelea. Mimi nilikuwa natumia Cubase, lakini pia unaweza ukaamua utumie za Studio One kabisa zilizopo, zipo za Studio One zenyewe hapo kaamua kutumia, lakini mimi nimetumia za Cubase ambayo ni program yangu ambayo Ni familia nayo kabla sijaanza kutumia hii, nilikuwa natumia Cubase. Kwa hata mwenyewe pia unaweza kufanya hivyo ikakurahisishia. Kwa mfano wengi tushazoea ambao wanatumia kwenye Cubase, una press nyota una rekodi. Ndio hivyo hivyo hivyo, kwa inakuwa rahisi tu mambo kama hayo. Kwa leo naomba tuishie hapo. Naona leo episode yetu itakuwa imeishia hapo. Ni episode fupi sana na ni kipengele cha muhimu sana. Kwa hiyo episode itakayofuata tutaenda kuangalia browser. Browser. Tutaenda kuangalia browser. Browser maana yake nini na ina vitu gani? Tutaenda kuangalia. So usisahau kusubscribe kuweza kupata video nzuri zaidi zinazofuata na vipindi vinavyofuata, lakini na kwamba ushare, ulike hivyo. It's your boy Rajabone Manyon Boy, karibu katika video nyingine itakayofuata soon.